Cha kwanza kati ya vitu ambavyo vitasababisha watu wengi wasitembee na Mungu ni kuficha dhambi. Yaani unajua unateketea, ila akisema ambao wanatamani Mungu awatoe kwenye dhambi, njoo tuombe. Unaangalia. Yaani unaogopa mwenyekiti wa maombi katoka. Sasa mwenyekiti wa maombi anakuwa yeye anaongoza watu maombi wakati anahitaji maombi. Yaani kule mbele za watu una jina la kuwa hai lakini umefanyaje? Umekufa. Ndivyo wengi wanavyoishi kwa sababu wanajaribu kuimpress wanadamu. That is not how we live in this kingdom. Mungu anataka uwe mkweli kuliko neno ukweli lenyewe. Don't hide anything that is not similar to Christ like. Chochote ambacho hakifanani na tabia za Yesu au uhalisia wa Yesu usikifunge. Una tamaa ya macho uielewe imezidi. Yaani wewe unatamani wote isipokuwa mama na dada zako wa kuzaliwa. Wewe hujagundua kwamba this is not right. Wewe ukasema kuna tamaa inakuwa inawaka, hamna, wewe una hali mbaya, you are under attack. Eti nikikaa peke yangu chumbani mawazo ya kuangalia picha za uchi yanakuja kwa nguvu. Najikaza lakini mpaka najikuta nimeangalia. Wewe hujiwezi, mtu wa Mungu, find and help. Lakini ukiuita mtu njoo tukusaidie atoki, kwa sababu watu watamuonaje? Soloist wa church. Yeye ndo huwa anawazamisha wenzake kwenye uwepo wa Mungu. Kumbe uwepo yeye mwenyewe kazi yake ni kufungulia bomba na aroi yeye. Hivi unajua unaweza kufungulia bomba watu maji yakamwagikia ila hujawahi kuoga. Kwa sababu hakuna uhusiano kati ya kuwafungulia wengine na kuenjoy maji. Ndio maana Yesu alisema yeye aliye na kiu na aje anywe. Sio yeye anayejua maji yaliko na waelekeze wengine. Unaweza ukawa na maji ya uzima ila hujawahi kuyanywa. Sasa tuangalie afichaye nini? Dhambi zake. Kwa kuna watu wengi, shida kubwa iko hapa. Mimi nikupe siri. Inaweza isiwe instant ukawa pure, ukatembea na Mungu hapo kwa hapo pa. Inawezekana sio wote wanaweza. Kuna wengine ambao kwa kweli nikupe siri, hata baada ya kunisikia hapa nguvu ya dhambi inaisha jumla bila hata kuombea. Lakini kuna mwingine badala ya hautaacha dhambi, hautashinda jumla kila kitu, ila kuanzia leo unapata hasira na chuki dhidi ya dhambi, ile ya kutoka ndani kabisa, you hate sin. Badala ya kusema ni comfortable, ndo dhambi zetu vijana, tuko wengi, sio mimi tu, ndo tunayowapitia vijana. Mtu anateseka yeye, ila anasema vijana tuko hivi, ili uonekane kwamba wako wengi, yani yeye na wengine. Akina nani? Ni wewe peke yako. Wewe unaumwa na yule anaumwa, ni wagonjwa kadhaa mmekutana. Sio, umenielewa? Sio wengi, ni wewe tu. Na yule akipona na yule akapona kivyake, maana yake hatuna wagonjwa. Vile kusema kwamba dhambi zetu vijana, maana yake wewe na nani sasa? Unajaribu kujitia moyo ili uonekane hamko peke yako, ili ionekane kabisa na motoni mnakwenda wengi. Kwa hiyo moja kati ya shida yetu kubwa ni kuficha. Cha pili, kuna neno linatisha sana hapo, na imradi ni neno la Mungu lazima litakuwa. Afichaye dhambi zake sio, haimaanishi hatafanikiwa kuzificha. Acha mambo yenu. Haimaanishi hivyo, yani kwamba afichaye dhambi zake hawezi kufanikiwa kuzificha. Inamaanisha hautakuwa prosperous. Mafanikio, futa msamiati wa mafanikio kama unacheza na dhambi, ndo maana yake. Nipe Kiingereza, labda watakuwa nafikiri tunataniana. Hebu weka Kiingereza hapa, mtu wa Mungu. Nipe Kiingereza chochote. He that covers, unakafunikia kadhambi kako, hutaki kutengana nako ukapa taraka. Unakafunikia. Neno cover si ndo kufunika. Mimi uongo wangu. Yaani mimi kwa kweli sina matatizo mengi, sema ka uongo tu. Mimi yani tu, mimi tu yani tamaa tu. Mimi yani mimi labda matusi. Yaani wewe mtu anasema huu ndio udhaifu wangu, hii ndio shida yangu, hii ndio dhambi yangu. Yaani mpaka ameshaisajili. Anamiliki kama ambavyo watu wanamiliki makampuni, anamiliki dhambi. He that covereth his sins. So shall not succeed to hid it. Anaongelea prosperity, mafanikio ya kimaisha na uchumi, ustawi. Mtu yote ambaye anafuga dhambi yoyote, kwa mjibu wa mbinguni, uhitaji hata shetani akushambulie. Dhambi ndio inapaswa ikuzuie tu.
Uwepo wa dhambi unatosha kufanya uwe mwangaikaji, uwe mbahatishaji, bila hata kuguswa na shetani. Hata shetani hata akifariki bado hautafanikiwa. Ni Biblia, my dear, ni Biblia, na neno la Mungu halitapita kamwe. Mambo yote yatapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kwa hiyo hata shetani tukimnyonga au akiyamaliza na Mungu akaokoka, bado kuna watu hawatafanikiwa. Kwa sababu ya kitu gani? To cover sin. Naomba unisikie vizuri, maana wengi mkiwaza kuhusu dhambi mnawaza jehanamu tu, milele na milele, kuteketea kwenye ziwa. Jaribu kufikiri ziwa Victoria lingekuwa ni moto. Kabla hujafikiria ziwa Victoria, yani kuna matatizo madogo madogo kama haya, utoboi. Afichaye dhambi hatoboi. Afichaye dhambi haendi mbali. Mlisema hatuendi mbali, hapa ni wapi? Wewe huendi mbali kabisa. Yani kama mwalimu wa math anaweza nikathubutu nikasema hivi, huendi mbali. Lakini anasema but who confesseth it and forsaketh them shall have what? Mercy. Kuna rehema za Mungu kwa mtu ambaye atakuwa mkweli. The one weapon that the devil hates is truth. Dhambi yote inafanya kazi kwenye giza na uficho na usiri. Yaani dhambi yote unaifahamu, nguvu yake ni ukimya wako. Nguvu yake ni wewe kuishi kama vile hakuna kitu. Kama mtu amejinyea halafu anasema hamna shida, mpaka aumbuliwe na harufu. Sasa mpaka afike huko umejidhalilisha pakubwa. Ungesema kwa kweli nimetoka chooni, sema sijakuta maji ya kujitawaza, wangekuelewa. Sasa wengi wanajificha, kwa hiyo ndio maana wanakosa rehema za Mungu. Rehema za Mungu zina flow kwa watu wa kweli. Ndio maana maandiko yanasema makahaba na wenye dhambi watatangulia wengi katika ufalme wa Mungu. Unajua kwa nini? Wale wanajijua sisi ni watenda dhambi na wajifichi. Kama ni kujiuza anajipanga kabisa, maraya wa Insta, maraya wa chuo. Kupata maraya wa chuo, piga namba hizi mpaka ameweka hadi namba. Haogopi, yani mpaka namba yake ipo na imesajiliwa. Unajua siku hizi hakuna namba ambayo haijasajiliwa. Ukitrace jina unamfahamu hadi mwenye namba. Lakini cha ajabu mpaka inawekwa mtandaoni, ajali lolote hata serikali nikamate sawa tu. Yaani mtenda dhambi wa waziwazi. Na siku akiokoka anaokoka waziwazi. Tatizo lako ni kwamba umekulia kanisani, kwa hiyo unawaza watu watanionaje? Wanavyonifahamu tangu utotoni, malaika nini? Mikaeli na watoto. Tangu Mikaeli na watoto mpaka leo, alafu je sikika kwamba mimi nimetoa mimba 4. Hakuna atakayenielewa. Sasa unamficha nani sasa? Anayeteketea ni nani? Anayeishi na hukumu ni nani? Anayeishi na maumivu ni nani? At least umeshindwa kuongea na yeyote, ongea na Mungu. Naelewa kwamba watumishi wa Mungu nao ni watu, unaweza kumwambia mambo ukayakuta yamekuwa ushuhuda kanisani. Yaani kwa mfano kuna binti mmoja yuko hapa aliniambia, mdogo ukimwangalia huwezi ukaamini. Ila akumbuki wanaume aliolala nao. Akumbuki. Ni mdogo, ana miaka 18 lakini mambo yake makubwa. Tuwaombee sana vijana. Sasa hata akiwaza namna hii, itakuwa testimony. Amna, bora nife kimya kimya. Kwa hiyo naelewa kabisa kuna watu hawajui uadilifu wa hizi kazi, lakini hiyo sio sababu. At least Mungu basi ongea naye. Mwambie Bwana Yesu, nazama niokoe. Si mnamkumbuka Petro? Biblia inasema alipoanza kuzama akapiga kelele akisema, "E Yesu, niokoe." At least basi mlilie Yesu. Tenga fasting hata 3 days. Sili chakula mpaka nime overcome pornography. Sili chakula mpaka nimeshinda masturbation. Mpaka nimerudi hali ile ambayo naweza nikamwona dada nikasema yes, she's beautiful but she's not my wife. She's beautiful but she's not mine. Yaani ku acknowledge uzuri wa mtu sio dhambi. Hata Biblia imesema Yusufu alikuwa mzuri wa uso, Daudi uzuri wa uso, nani sijui Esther alikuwa mzuri wa uso na umbo. Na Biblia inajua hadi uso na umbo. Unanielewa? Yaani sio kosa kuona kwamba mtu ana umbo zuri. Issue ni baada ya hapo.
Unamuona akiwa na nguo. Hapo sasa, hapo ni matatizo sasa. Now it is beyond normal. Ila ku acknowledge uumbaji wa Mungu hakuna kosa. Kwa sababu huo ni ukweli. Unajua kuna watu ni wazuri mpaka wadada wenzao yaani mdada anamuona anamsema, ah, ni mzuri. Yaani mdada, unajua kusifiwa na mdada mwenzako sio rahisi. Au kijana ni handsome mpaka kingine anasema, ah, jamani handsome bwana. Yeah. Nafikiri basi handsome unaleta hela kwenye meza. Lakini moyoni ila moyoni anamuelewa kama, ah, jamani handsome. Mpaka anatengeneza maneno magumu magumu. Mama handsome wengi hawanaga akili. Lakini moyoni anajua kabisa tukikaa hapa mimi na yeye zichukuliwe picha kwa ajili ya tangazo. We have to acknowledge the truth. Hiyo haiondoi ukweli. Kuna watu ni handsome na kuna watu ni wazuri. Inapaswa ishia hapo. Ikienda nje ya hapo, basi hapo unahitaji kuwa huru. Unahitaji ufunguliwe. Sasa ukianza kuona hali ambayo imezidi zaidi ya kawaida, unahitaji msaada wa Mungu. Mfano wewe kila binti ukianza naye mahusiano unachokiwaza, mara ya kwanza mnakutana fellowship, mnaongea, anakaa kiti hiki, unakaa cha hapa, mnaangaliana, lakini baada ya muda unaanza kuweka vitu pamoja hivi. Mara mkono. Baadaye umeanza kusema mimi sitaki sehemu zenye watu wengi. Mimi sipendi sana watu watuoneone. Kwa tutafute sehemu ambayo haina watu. Wewe unahitaji msaada.